Hivi unajua ya kwamba kundi lenu la WhatsApp na wanafunzi kuanzia 10 na kuendelea mliomaliza chuo sekondari au pengine mnaishi mtaa mmoja au hata nyinyi ambao mnafanya kazi ofisi moja tu, mnaweza kuamua kufanikiwa kimaisha kutokea umasikini na kwenda kwenye level nyingine kabisa pale juu. John Kaguo ni katibu wa chama cha ushirika wa ufugaji cha Chawakim kilichopo Kiluvya mkoa wa Pwani, na hapa anatueleza walikuwa watu 30 tu mwaka 1997 na wakaanza kujikusanya kwa kila mmoja kuchangia shilingi 10,000 tu mpaka kufanikiwa kupata mtaji wa kuanza kuuza maziwa. Na leo hii wanamiliki kiwanda chao cha kuuza maziwa na wameajiri watu wa kuwasaidia kazi takriban 16 ambao wote wanapata mahitaji yao yote ya msingi.
Madhumuni ya kuanzisha chama hiki cha wafugaji, moja ilikuwa ni kuinua uchumi wa wananchi wanaoishi eneo hili la Kiluvya, kuleta ajira kwa vijana wetu. Pia ilikuwa ni pamoja na kuinua sekta ya ufugaji, kwamba tuwe na ng'ombe wazuri wenye kutoa maziwa ya kutosha. Lakini pia ilikuwa ni pamoja na kuleta mahusiano katika jamii inayotuzunguka. Pia ilikuwa ni pamoja na kuwaletea wanachama wa eneo hili ambao walikuwa na ng'ombe wao urahisi katika kuuza maziwa. Maana wakati mwingine ni kwamba tulikuwa tunazunguka huoni mteja, lakini tulipoanzisha chama hiki tatizo hilo la kukosa wateja lilikwisha. Tukawa tunakusanya maziwa yetu na kuyauza kwa wakati na kulipwa kwa wakati. Kwa hiyo tatizo pia likawa limetatuliwa. Ushauri wetu ni kwamba wanaweza wakajikusanya kwa kutafuta mtaji, aidha kwa kuwa na hisa katika hicho kinachoanzishwa, lakini pia nina imani kwamba bado kuna mikopo inayotolewa hasa kwa upande huu wa vijana. Na imani kwamba kuna mikopo inayotolewa, lakini hasa wakiwa wameanza na wamejikusanya kwa pamoja, ni rahisi hata serikali kuwasaidia. Pengine niseme hivi, unapotaka kuanzisha shughuli yoyote ile ya maziwa, kuna vitu vya msingi lazima uwe navyo. Kwa mfano, lazima uwe na mashine zile za kupozeshea maziwa, kwa sababu maziwa ni bidhaa ambayo inaharibika baada ya muda mfupi sana. Kwa hiyo ilikuwa mara ya kwanza tulipokaa na kukubaliana kwamba tuanzishe chama hiki cha kukusanya maziwa, kitu cha kwanza kabisa tulichokitafuta ilikuwa ni kupata mtaji, ambao mtaji huo ndio uliotuwezesha kununua mashine za kupozeshea maziwa na kuwa na jengo kwa ajili ya kuanzisha hizo shughuli kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tulipata mashine moja ya kupotezea maziwa, na mashine hiyo ilikuwa na uwezo wa kukusanya lita 800 tu. Ndio hiyo tulioanza nayo, na chumba kimoja cha kupangisha. Sasa kwa sababu ilikuwa lazima tena tuwe na wafanyikazi, lazima wafanyikazi wawili. Kwa hiyo ilikuwa lazima tuwe na mtaji kwa ajili ya kununua mashine hizo, lakini tuwe na uwezo wa kukodisha chumba na kuanza na wafanyikazi ambao ndio walikuwa waanzilishi wa kwanza kabisa katika huduma nzima hii ya kukusanya maziwa. Kwa hiyo ilibidi kwanza utafute mtaji kwa ajili ya uanzishwaji wa huduma hiyo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wanachama wote hawa tulikuwa na kiingilio cha shilingi 10,000, kila mwanachama unaingia na kiingilio cha shilingi 10,000, na tukaanza kuuza hisa. Kwa hiyo kila mwanachama aliingia na hisa zake. Kila hisa kwa wakati huo ilikuwa ni shilingi 5,000 kwa hisa moja. Kwa hiyo kila mmoja alinunua hisa kwa jinsi ambavyo alivyo kulingana na uwezo wake. Mashine tulizo nazo zina uwezo sasa wa kukusanya zaidi ya lita 800, 8,000, lita 8,000.
Kwa siku.
Yes.
Na watumishi ambao mmewaajiri hapa mpaka sasa ni wangapi? Kutoka zamani mlikuwa na wawili, sasa hivi ni wangapi?
Kwa muda huu tuna wafanyikazi 16.
Ndani ya miaka mingapi chama chenu
Chama hiki kina umri wa miaka 22.
Unaambiwa mpaka umefikia watu zaidi ya 70 mpaka sasa na wanamtaji zaidi ya milioni 700. Lakini kikubwa zaidi kilichowezesha kufikia hapa kinaelezwa hapa ni kama vile tunapewa siri ya mafanikio iliyowezesha watu hawa kufikia hatua hii ambayo wamefikia bila kuwapa kwa matumizi mabaya ya fedha za vyama kama yale ambayo yanafanywa na baadhi ya viongozi wa vikundi kama hivi, na lakini pia bila kukorofishana wala kugombana kwa miaka yote hiyo mpaka wanafanikiwa kutimiza malengo yao.
Mtaji tulioanza nao mwanzo ulikuwa ni wa milioni 10.
Ukijumlisha vitu vyote, mtaji wetu sasa hivi ni kwamba unakwenda kwenye milioni 700.
Hasa hizi ambazo vinapata fedha za kutosha, vimekuwa vina baadhi vimekuwa vikifa kutokana na migogoro, hasa uaminifu. Wanasema baadhi ya viongozi wanakosa uaminifu. Nyinyi kwa miaka 22 mmeweza kukua vizuri na mmeweza kupanua zaidi, mna ofisi kubwa, mnauza sehemu mbalimbali. Mmewezaje kuepuka hii issue ya kutokuwa waaminifu kwa viongozi wenu?
Ni kwamba bodi ya chama kama ilivyo kawaida ya vyama vyote vya ushirika ni kwamba hiki chombo ambacho ndio kinachosimamia shughuli zote za chama ni kwamba iko karibu sana na wafanyikazi. Ni kwamba bodi kila wakati iko karibu na wafanyikazi. Na sisi kama chama, kwa sababu ya kuona umuhimu wa hiki chama kwetu sisi kama wanachama, kwa sababu kinatusaidia katika kuuza maziwa yetu, ni kwamba toka tulipoanza ni kwamba tulikuwa na utaratibu wa kutunza hesabu zetu vizuri na zimekuwa zikikaguliwa kila mwaka. Na kila mwaka tunakuwa na mkutano mkuu wa wanachama wote AGM, ambao katika mkutano huo ni kwamba tunapokea taarifa ya ukaguzi kutoka kwa wakaguzi wa vyama vya ushirika ambao ni COASCO, lakini pia ile bajeti inapitishwa na mkutano mkuu huo huo. Kwa hiyo wakati wa mkutano mkuu ndio wakati ambapo tathmini ya kile kilichofanyika na malengo ya baadaye yanajadiliwa kwa pamoja. Kwa hiyo kila mwaka tumekuwa na utaratibu wa hesabu zetu kukaguliwa na taarifa hiyo kutolewa kwa wanachama wote, na bajeti ya kila mwaka inapitishwa na wanachama wote. Kwa hiyo inakuwa ni nafuu, inakuwa ni rahisi kuwa karibu na chama na kile kinachofanyika katika chama mwaka hadi mwaka. Kwanza kama mwanachama, faida ya kwanza kabisa ambayo tunaipata ni ile huduma kwamba katika ufugaji wangu sipate shida ya kutafuta soko la maziwa. Ni kwamba maziwa yangu nayaleta hapa asubuhi yanachukuliwa na jioni yanachukuliwa. Kwa hiyo ni kwamba nina uhakika wa sehemu ya kuuzia maziwa yangu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia kwa utaratibu wa chama hiki ni kwamba haya maziwa tunapoyapokea tunalipa mara mbili kwa mwezi, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Kwa hiyo ni kwamba kila mfugaji katikati ya mwezi anakuja hapa na anachukua fedha yake, na mwisho wa mwezi anachukua fedha yake. Kwa hiyo ni kama mshahara wangu na mimi kama mwanachama na mshahara mara mbili, katikati ya mwezi na mwisho wa mwezi. Lakini pia kingine ambacho tunachokiona kwamba kinatusaidia ni kwamba kila wakati wa mkutano mkuu tunapokutana hapa, chama chetu kwa sababu kinakaguliwa, ni kwamba tunakuwa na gawio. Kila mwanachama kulingana na hisa zake anapata gawio. Hiyo ni moja ya faida ambayo pia tunaipata.
Mimi naitwa Rosemary Wilson Chambila. Kwa nashukuru kwa hii huduma ya maziwa. Mimi natumia kwa ajili ya matumizi ya watoto. Kwa huduma zao ni nzuri sana. Nzuri. Yanatusaidia sana kwa watoto wetu.
Na masuala ya bei, labda ukilinganisha na wale wa mtaani ambao hawapo kwenye ushirika, wanawauziaje mtu ambaye tu ana ng'ombe wake?
Bei zao ni nzuri kwa kweli, ni nzuri. Ni nzuri sana.
Kuna wengine huwa wanatia maziwa maji. Je, kwa hapa hali hiyo ikoje?
Hawatii maji kabisa. Hawatii maji kwa sasa tunachukua hapa tunachemsha, tunapaki kwenye vibuyu vidogo kwa ajili ya kuogea uji wa watoto na kunywa watoto. Kwa hiyo yako vizuri tu, hana maji kabisa yani.
Bei zao zikoje ukilinganisha na mtaani kule?
Bei zao zina utofauti sana tu. Kwa hiyo bei zao ni nzuri tu, tofauti na mtaani.
Kwa hiyo huku kuna unafuu ukilinganisha na
Kuna unafuu sana.
wewe ni mkazi wa wapi?
Mi mkazi wa Mbezi Beach Tangibovu pale. No, ndio ime.
Kwa nini unatoka mbali kiasi hicho kuja kufuata maziwa hapa?
Natoka kule kwa sababu huu mama alinielekeza huku ndo anauza maziwa bei nzuri. Kwa hiyo tukichukua lita 20 ichisi anakaa muda mrefu. Kwa sababu mama ndo anakuja kuchukua siku akiwa amewahi kazini, mimi ndo nakuja kuchukua. Akiwa ana kazi huku Kibaha, yeye ndo anapitia kuja kuchukua.
Na kwa wastani nyinyi mnatumia lita ngapi kwa siku moja?
Kwa siku sisi, kwa siku tunatumia lita 2 kwa siku.